Hujambo mtazamaji wa Zone Media, natumai unaendelea vizuri kabisa, u mzima wa afya. Uko nami tena Victor Moshi. Taifa la Iran ni moja kati ya taifa ambalo kijeshi limejiimarisha vizuri sana kuweza kupambana na vitisho vyovyote vya mahasimu wake katika eneo zima la Mashariki ya Kati, lakini duniani kwa ujumla. Lakini taifa hili lina mifumo ya ulinzi wa anga ambayo ni imara na hatari na kuonekana kuwa bora wakati wote. Sasa leo hii mtazamaji, nimekuandalia ripoti ambayo inazungumzia mifumo yote ya ulinzi wa anga ya Iran, lakini namna ambavyo inafanya kazi na ubora wake ukoje. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Irani imejipambanua kama moja ya nchi zenye kuwekeza kwa kiwango kikubwa katika ujenzi wa mifumo ya ulinzi wa anga. Kupitia mchanganyiko wa vifaa vya kigeni na vilivyotengenezwa ndani ya nchi, taifa hili limeunda tabaka la ulinzi wa anga lenye lengo la kukabiliana na vitisho vya ndege za kivita, makombora ya cruise, droni na hata makombora ya balistiki. Miongoni mwa mifumo ya kisasa zaidi ya Iran ni Bavar-373, mfumo wa masafa marefu uliotangazwa rasmi mwaka 2019. Mfumo huu umetengenezwa ndani ya nchi na unatajwa kuwa sawa na kiwango cha S-300 ya Urusi. Bavar-373 hutumia makombora ya familia ya Sayad-4 na hufungwa kwenye magari ya kubebea makombora. Pia una rada za kisasa za AESA zinazoweza kugundua na kufuatilia malengo mengi kwa wakati mmoja. Irani imeutambulisha mfumo huu kama ushahidi wa kujitegemea licha ya vikwazo vya kimataifa. Sambamba na Bavar-373, Irani ilipokea pia S-300 PMU2 kutoka Urusi. Mfumo huu wa masafa marefu ni maarufu duniani kwa uwezo wake wa kushambulia ndege, makombora ya cruise au hata makombora ya balistiki ya masafa mafupi hadi ya kati. Uwepo wa S-300 ndani ya Iran ulionekana kama hatua kubwa katika kuimarisha kinga ya anga, hasa kuzunguka maeneo nyeti kama vituo vya nyuklia. Irani pia imezindua mfumo mwingine wa masafa marefu unaoitwa Arman, ambao ni wa kizalendo na una uwezo wa kulinda anga kwa nyuzi 360. Arman unaweza kushambulia malengo mengi kwa wakati mmoja, ikiwemo ndege, droni, makombora ya cruise au hata makombora ya balistiki. Mfumo huu ni kielelezo cha jitihada za Iran kuunda tabaka jipya la ulinzi dhidi ya mashambulizi ya kisasa. Katika masafa ya kati, taifa la Iran limejivunia kuunda Hordad-15, mfumo wa makombora unaotumia kombora la Sayadi-3. Mfumo huu unaweza kugundua malengo ya adui kwa umbali fulani na kushambulia malengo kadhaa kwa wakati mmoja. Kwa mara ya kwanza uliweza kutangazwa mwaka 2019 na umeonekana katika maonyesho ya mazoezi ya kijeshi ya Iran. Makombora ya familia ya Sayad ndiyo msingi wa mifumo mingi ya ulinzi wa Iran. Sayad-2, Sayad-3, Sayad-4 hutumika katika mifumo tofauti kutoka Hordad-15 hadi Bavar-373. Makombora haya yanaongeza safu ya kinga kwa viwango mbalimbali vya masafa na kuyafanya majeshi ya Iran kuwa na chaguo la kushughulikia vitisho katika viwango tofauti vya anga. Kwa upande wa ulinzi wa karibu, Iran bado inategemea mifumo ya asili ya kigeni kama HQ-2J na HQ-7 kutoka China pamoja na mizinga ya kupiga ndege. Vifaa hivi husaidia kulinda maeneo madogo na pointi muhimu dhidi ya mashambulizi ya ndege na droni. Nguzo muhimu inayounganisha mifumo yote hii ni mtandao wa rada wa Iran unaosimamiwa na Jeshi la Ulinzi wa Anga. Mtandao huu hufanya kazi ya kugundua, kufuatilia na kuratibu mashambulizi kupitia mifumo ya makombora. Rada za masafa marefu hutambua vitisho mapema, huku rada za ufuatiliaji zikituma taarifa kwa vitengo vya makombora vilivyo tayari kulipua shabaha. Kwa ujumla, Iran imeunda mfumo wa ulinzi wa anga wenye tabaka nyingi unaojumuisha masafa marefu, masafa mafupi na masafa ya kati. Ingawa changamoto kubwa inabaki katika kuunganisha mifumo hii mbalimbali yenye asili tofauti, uwekezaji mkubwa wa ndani umehakikishia Iran kwamba haitategemea kikamilifu uagizaji wa silaha kutoka nje. Leo kwa mchanganyiko wa S-300, Bavar-373, Arman, Hordad-15, familia ya Sayad na mifumo ya masafa mafupi, Iran inajivunia kinga ya anga inayoweza kuzuia vitisho kutoka maeneo mbalimbali ya dunia. Huu ni mchanganuo kwa jinsi gani taifa la Iran limewekeza kwenye mifumo ya ulinzi wa anga. Sasa basi, Mtazamaji, unaweza kawa unajiuliza kwa nini taifa la Iran limekuwa likihusisha mifumo ya ulinzi wa anga kutoka ndani ya nchi yake, lakini mingine kutoka taifa la Urusi, lakini mingine kutoka taifa la China. Irani, China, Urusi ni moja kati ya mataifa ambayo ni rafiki mno, yamekuwa yakisaidiana kwenye masuala mbalimbali, hata pia kwenye masuala ya kijeshi kuweza kupeana silaha, lakini vile vile kuweza kusaidiana kwenye mambo mengi tofauti na masuala ya kijeshi. Ndio maana unaona kuna mifumo ya ulinzi wa anga ambayo inatumika nchini Iran, iko pia nchini Urusi, iko pia nchini China. Hii yote ni kutokana na nchi hizi kuwa na ushirikiano madhubuti kabisa kwenye masuala ya kijeshi na masuala mengine. Taifa la Iran limewekeza katika silaha sana kutokana na hali halisi ya Mashariki ya Kati, lakini vile vile kutokana na mgongano wa masuala ya kijeshi pamoja na nchi zingine katika ukanda wa Mashariki ya Kati na duniani kwa ujumla. Mfano, taifa la Israel mara kadhaa limekuwa likiingia vitani na taifa la Israel kushambuliana hapa na pale, lakini kupokea vitisho kutoka Marekani, lakini vile vile hata kushambuliwa kwa sababu ya nyuklia zake ambazo ziko katika taifa lake, ambazo zinawindwa wakati wote na kupingwa kwamba isiendeleze programu yake ya nyuklia. Hivyo inamlazimu au inawalazimu wa Iran kuweza kuwa na mifumo thabiti kabisa ya ulinzi wa anga ili kuweza kupambana na mashambulizi pindi tu yatakapotokea, kwa sababu endapo taifa la Iran lisingekuwa na mifumo imara ya ulinzi wa anga, ingeweza kupelekea hofu kubwa, lakini vile vile matishio kuweza kuongezeka, kuonewa, kushambuliwa, lakini hata kupigwa sana na kunyang'anywa haki zake kwenye masuala mazima ya utawala bora katika taifa la Iran. Kwa hiyo ni kwa namna gani taifa hili limeweza kuwekeza kuwa na silaha nyingi, basi inaonyesha ni kwa jinsi gani hata hali ya utulivu ambayo sio nzuri sana katika Mashariki ya Kati inawapelekea taifa la Iran kuweza kumiliki mifumo hii ya ulinzi. Na kwenye mifumo hii imekuwa ikitumika kwenye mashambulizi ambayo yamekuwa yakitokea, mfano kwenye vita vya siku 12 ndio Israel iliweza kurusha baadhi ya makombora kwenda katika taifa la Iran, lakini mengine yaliweza kufika, lakini mengine yaliweza kudunguliwa na mifumo ya ulinzi wa anga ya Iran. Na mifumo hii imekuwa ikisaidia kupunguza madhara ya vita endapo vitatokea, au madhara ya mashambulizi ya makombora ambayo yanatokana na ukali wake, lakini ukubwa wa kuweza kushambulia. Lakini vile vile hata pia ndege za kivita zimekuwa ni tishio sana. Mfano ndege ambazo Israel inazitumia ya aina za F-35 na F-15 ni ndege ambazo ni hatari kwenye kufanya mashambulizi ambazo zinaweza kupelekea madhara makubwa kipindi tu zitashambulia eneo husika. Sasa mtazamaji wetu wa Zone Media, nimekuletea kwa kina kabisa uchambuzi na kuweza kuangalia ni kwa jinsi gani taifa la Iran limewekeza kwenye mifumo ya ulinzi wa anga. Komenti yako mtazamaji, lakini like yako, kusubscribe kwako pamoja na kushare kwako ndiko ambako kutatupa nguvu sisi kukuletea taarifa nyingine bora zaidi kwa wakati ujao, ili uweze kufahamu kwenye masuala haya ya siasa za kimataifa mambo gani ambayo yanatokea kwenye duru za kijeshi, hususan maeneo ambayo kunakuwa kuna migongano mikubwa ya kijeshi na kisiasa. Mimi naitwa Victor Moshi na hii ni Zone Media.